Assalamu alaikum. Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Pande si kupiga riba na mbogi, msi uko aje?
Niko poa, niko poa man, ni aje?
Yeah, niko fiti, sina mambo.
Uko fiti? Kabisa kabisa.
Na maneno.
Kaende sana.
It's another Friday.
Leo ni Friday manze ya man.
Yeah, leo ni Friday.
Friday, Friday.
Leo ndio ile siku masaa ya sala iko almost karibu kama 1 hour into 30 minutes.
Niko karibu. Masaa ya kazi pia iko karibu.
Masaa ya kazi pia ndio hiyo pia.
Eh.
Friday jo.
Mm.
Yeah, so msee nilikuwa nafikiria.
Mhm.
Hata nilikuwa nafikiria life msee akitoka Gulf.
Okay.
Umeamua ninaenda. Hii story ya deployment namaliza. Nimeserve maybe Saudi, Qatar na Jordan.
Mhm.
Naenda saa mtaa. What do you think msee anafaa kuwe ready nayo?
Number one, unafaa kuwa ready kwamba itakuwa ngumu kuandikwa job cause yeah, considering huku kazi mishahara ziko afadhali sana kushinda Kenya.
Mtaa sasa.
Let's say for example, hata kama unafanya kama security, una pocket pesa yako mzuri like depending na company na project.
Na kuna ile time frame between
Yeah, kuna some companies, some projects unaweza pata ni security guard but anapata 70K plus. Unaona hiyo pesa Kenya ni ya mtu ako kazi fiti, like a professional, unaona.
Ni msee amesomea.
Yeah, so ukitoka huku hata kama ulikuwa professional, for example mi nikitoka Kenya nikuja huku nilikuwa mwalimu professionally, so hadi nikirudi Kenya saa hii siwezi enda tafuta job ya teaching cause haitanilipa ile pesa nilikuwa nalipa hapa hata nikiwa security.
Hata huwezi rudi on the same teaching.
Yeah, so itakuwa hard. So I feel that should be number one. Wewe ukitoka huku ukuwe uko ready kufanya vitu zako.
Yeah.
Yeah, cause kuandikwa itakuwa hard.
Employment isikuwe kwa nini kwa bucket list.
Yeah, isikuwe kwa bucket list.
Juu pia hata benefits zinakuja na kazi.
Yeah.
Kucover nini, ulipi, unalipiwa medical cover nini nini.
Yeah, man.
Times kuna zile rules ziko za kazi, unafanya siku 8, siku 7, 6 unalala. Kama ni masaa 8, kama ni 12 hours kuna overtime.
Yeah.
Hey, by the way itakuwa ngumu na mshahara unajua between date 1 and date 5 ama 25 to 30 pesa lazima ingie.
Ushapata. Yeah.
Hakuna story, mtu atuambie job imekuwa chini ama nini. Pesa lazima ingie. By the way hapo employment itakuwa ngumu.
Yeah. Itakuwa ngumu na haiwezi kuwa rahisi. And also I believe pia watu wakikuja huku waga wanakuja wa change mahali umetoka, unajua. So if unge manage kuchange ukiwa Kenya, I believe definitely ungekam. So ni kitu ungefanya huko. So the moment unakam ku make sure whatever the changes ulikuwa unataka kufanya kwenu, tumetoka different backgrounds. Kuna mtu ako hapa anajua ni mimi na ni mimi peke yangu, lazima ni get land, lazima nijenge, lazima ni naona maybe hiyo ndio primary target yake.
Yeah, mi ndio kila kitu. Yeah.
Naona kuna mwingine ako hapa araise pesa akafanye biashara, I need kujenga, I need kubuy property cause maybe already ako na property, so anataka capital.
Yanaenda ni biz.
So ukishafanya hizo vitu zote then you ripe to go back.
Na nikuulize, nilicheki video Kawango ikisema pesa, tuseme example ya security, huwezi jenga, huwezi buy shake na ujenge. Tuseme example, tuseme nimeweza, nimebuy shake na nimejenga, imeni take 5 years, si ndio?
No, inaweza. Yeah.
That means na nafaa kutake another 2 or 3 ya kuenda na busy, na do ya biz ama whatever nataka kufanya after nimetoka.
Yeah.
So we uoni hiyo instead ya kujenga nika 8 years, si nika 3 years niende biz na niende nilipe rent mahali.
Again, inategemea pia cause ukikuja huku unajua vile unataka, unaona hiyo biz ungefanya ukiwa Kenya badala kukam, unless ni biz unataka millions of capital, unacheki.
Yeah. Unless nilikuwa natafuta capital.
So hii story, yeah, I think niliona hiyo video akisema alikuwa interview, right?
Akisema mshahara security haiwezi jenga. Yeah.
But I can point, yeah, testify wase kadhaa najua wamejenga, wengine wamebuy nyumba Nairobi, those areas.
Testify. Yeah.
Like ile unajengewa like zinaitwa off plan.
Na through mshahara hiyo ya security na nini.
Yeah. Na ni millions.
Off plan aje?
Like unashikana na hizo, kuna kampuni zojengea wasee nyumba.
Oh, aha.
Yeah, so nakwambia land and everything, hiyo nyumba ita cost 5M.
Oh, aya. Na hii ndio payment plan na nini na nini.
Yeah. Na hii ndo payment plan.
We.
Tunamaliza hii nyumba within 8 months. Okay?
Alafu kama unafaa kulipa nusu, alafu ingine polepole.
Yeah. So I know so many people who have built houses from pesa security.
So hiyo ni yeye mismanagement yake.
Yeah. So hii ya Kangui ni ku demoralize wasee, ama like if you fail, you don't have to look for people who are recruit mkwe mlifail nao, ama to just show them haiwezi. Unaona?
Yeah. Oh, so
Ukifail una fail peke yako, choose to raise again ama uchoose kukaa hapo chini.
Oh, by the way, isikue my financial nini indiscipline isianze kusubject kwa watu wengine.
Yeah. Watu wanajenga, watu wanafanya vitu kubwa. Yeah.
Na hiyo do.
'Cause hakuna pesa mingi na pesa kidogo. Hiyo kidogo tu unachanga, it does a lot.
Oh, by the way, hakuna pesa mingi na kidogo.
Yeah.
Juu unaweza pata
Nilisema kama huwezi manage so moja, hata thao huwezi manage.
Huwezi manage. By the way.
Kama huwezi manage thao, huwezi manage thao 10. Naona? So maybe yeye alikuwa anaongea hivyo kushow no, hiyo pesa ni kidogo, si kidogo. Hiyo pesa unaweza fanya nayo. I believe sahi minimum basic salary ni thao. That's around that 5 Gs, right?
Yeah. 35 ikosi kila mwezi inaingia, ha?
Yeah. Ama 25, 'cause you have other things to do.
Yeah, tuseme hata ukiweka hiyo 25 per month.
Lakini usiweke msichana hapo.
Hey, bora, hey. Na usimrentie keja huku.
So hiyo pesa kidogo kidogo, let's say you are not buying a land. The land is already there.
Ni kujenga tu.
Yeah, utajenga.
By the way, utajenga.
Yeah, get a plan, tafuta fundi fiti ya kuchorea kila kitu. Let's say like have a month umeset pesa ya kuanza the project, then hii ingine utakuwa ikiendelea tu you.
By the way, una save save, unakuja yarudi ni kazi, una save save.
Yeah, hata sisi monthly tu na unarusha unarusha unacheki. Yeah, so it works and it can.
It works. Well, inaweza.
So
Hiyo I think financial discipline yake ndio alikuwa na subject ya watu wengine.
yeah.
Kwa demoralize kuonesha that haiwezi.
Kuna wasee hupata pesa mob na wameshindwa, na wasee hupata kidogo. Let me tell you, siwezi taka kupeana example na mimi.
Siwezi taka kupeana example na wewe.
Yeah, but 'cause me when I came nilikam kama security guard na nimegrow over the years, nimegrow. I'm grateful mahali nimefika kuona mshahara ikiongezeka. And let me tell you, the more mshahara inaongezeka, the more responsibilities zinaongezeka, hata kiwewe tu mwenyewe.
Zinaongezeka. Hata ki lifestyle itachange kidogo juu pia lazima unajishukuru tena.
Yeah, lifestyle itachange, but you have to be wise enough usibebwe na hii mambo ya lifestyle. Yeah, so exactly, unaona juu when let's say nalipwa 1500, siwezi think about iPhone 17 Pro Max, but nikilipwa thao 5, I'll start naanza kuweka hizo like na target luxury things, unaona, na saa yake exactly.
Sasa kusema ati sasa kila iPhone ikitokea lazima nini? Hapana. Iko kwa bucket list immediately. Yeah. So hiyo iPhone 17 na saa yake na pods zake. Unaona,
So unajua hiyo na the moment you can afford, kama unalipa 5000, you can afford with just one month salary, right?
Unaweza buy.
You buy, but hiyo month huja save any, naona.
Yeah.
But huyu msee analipa 15, ameweka kitu.
Amekaa yeah. Na simu ni simu, unaona?
So hivyo,
Simu.
my point is, whatever the little unafanya unapata, you can work with it if you just budget yourself within that. So watu wasione pesa mingi ndio kila kitu.
Yeah, inaweza work.
Kuna tu pata pesa mingi and unaanza kwenda places huku unaenda, unaanza kukunywa huku unakunywa.
Unapiga mamizinga huku ma old monk na huku unapiga.
Ulikuwa na dem moja, unaona pesa imekuwa mingi, you need another one, vitu kama hizo.
Ushaanza kuongeza mademe.
Ushaanza kuongeza madem 'cause una feel unaweza manage.
So
Na hiyo yote kufinance nini, dates za huyu, dates za huyu, ni domob, ni cost inachukua domob sana.
exactly, ni cost, I come free. Yeah, so
Sasa na tuseme msee akiwa huku na unatumia familia yako do najenga keja, si ndio?
it works a lot.
Do you think it is good enough hii do yenye natumia, tuseme msee mmoja anipigie shughuli yote, au should I do yangu najisetie kama niko na mjengo najenga, yes, niseme nitakuwa na eka 10 na save 10 niko na mimi mbao nasukuma kwa mjengo hivyo pole pole tu, even if hata iishe, niseme sasa hii mi nimemaliza kujenga, nitakuwa narushia tu za sukari do yangu nakaa nayo, instead nikuje nipate disappointment.
Yeah.
Ama unaamini tu msee kama ulinisimamia nyumba hadi ikaisha, si bado unaweza nisetianga hii, niekee pesa.
Au akuwekee pesa? No, I don't think ni kitu fiti, 'cause fanya hivi, you have family, right? Watumie ile share yao.
Ile ya sukari, ile black tax unalipa tu ni sukari tu na nini.
Yeah, upkeep, yeah, it's your family. So let's say you have uko na bibi, so unamtumia pesa ya upkeep, pesa yake maintenance, asiparare, asisote ama unaona?
Ehe.
Yeah, so the rest jiekee, because hata tuseme una bibi unatumia mamako, yeah, mtumie ile yake ya vitu zake mzazi, and she deserves or he deserves. Kama wako wote, they deserve the fruits of your labor, 'cause wao ndo maybe walikuleta huku, and besides that wamekulea, wamekusomesha, so it's your time to pay back.
Unarushia tu ile tu kidogo tu.
So watumie share yao, hiyo ingine jiekee. Why am I saying this?
Yeah, ukitaka kuna
Ukiwatumia pesa yote wakuwekee, yes, wataeka, but kutakuja na kitu, kukuwa na kitu ikue, na sikuwa na pesa hapa, tuchune, tutarudisha ama tutamweleza, unaona?
Hata wakuambii tutarudisha tu.
Yeah.
Akujibu si amebakisha mwaka mmoja tuchune.
Brother yako amefukuzwa shule,
Kuchuna tu.
so wanaenda tu wanachukua wanamrudisha shule, unaona?
By the anything comes up.
'Cause what a struggle, tutatoa pesa wapi na ako na pesa yako hapo?
So anything comes up, hata tutafuti nini ingine, ni ile do yako, si tuko nayo, chuna hii 20 hapo.
So yeah.
Hata utafuta other means vile tutapata hii doni hakuna.
So watakuja, wewe utaenda upate uambiwe, tulifanya hivi na hivi. So unajua hata ukizua the pesa ilitumika, there's nothing much unaweza fanya.
Pesa ishatumika. Mimi hata uona.
So to avoid that, jiwekee pesa yako. Kama kuna anything, brother yako amefukuzwa shule, okay, sina pesa, ama okay, ndio hiyo 5K, ndio hiyo 10K.
Yeah. Ile na si unalipa yote tena fuzo shule nalipa.
Yeah.
Mimi na support kidogo, shika 5K. Juu saa zingine unaweza anza kulipa upate mzazi amejitoa. Sasa ni unajua nani amefukuzwa shule?
Not unless umeagree kulipa kusupport.
Let me think better. In anything usikuwe mzuri.
Yeah.
Hata nitawa support lakini sitakuwa nalipa full. Juu kama tuseme example tulikuwa mko watu wanne, watatu washamaliza na nini?
Yeah.
Si ndio? Huu mmoja kama mlituweza tukua wanne, huu mmoja kwa nini anawashinda?
Mbona mmoja anawalemea?
Ni nani amelalisha hapo?
Ni ile tu like, oh, yeah, they just sit back because mshaanza kufanya kazi, now take over.
Tutawasupport sisi wote 555. Ati sasa somesheni ndugu yenyu hapa. Sasa inakuwa ni watu waendelee kujituma. But pia mimi wana kitu kingine, kutumia msee do naweza fund lifestyle ama habits zangu. Nataka nikitokea tu hivi mimi nachafulia watu meza. Naona pia nataka kumaintain hiyo sasa, watu waanze kunijua hivyo. Ninapenda kwenda to road trip. Naweza penda kandai na wewe nisukumianga 30K kila mwezi. Sema si nikuwe nalipa 15 nachuna kwa huyu nitamrudishia tu. By the time anakaa mtajua vile nitafanya, kuna do na expect.
Yeah.
Alafu unapata umechuna hii do umechuna ni mob sana. Una fund lifestyle yako, ma habits zako. By the time msee anakaa ni story tena. Ngoja ngoja ngoja. Ukitisha hesabu nakuja inakuwa ni madrama. So I think ni fiti mtu kujiekea at all cost.
Yeah.
Wewe jiekea, eka kwa M-Pesa, bank.
Na uta avoid vitu mob sana, kukosana na watu and all this. Wacha sahii watu ukasirikia ukisema you are mean with your money. 'Cause hata wengine wanaongea ni wase wanataka tu pesa ya kuchana. Kusema huyu msee amekuwa mtiaji ni sawa, but wewe ukiendelea kuwa spoil, the moment utarudi mtaa without hata ukiwa na 500 Gs, hiyo ni pesa kidogo sana, 'cause lazima kwanza ukuje uadapt life ya Kenya, lifestyle.
Do. No get ready unakuja kufanya nini?
Life imechange sana sana sana. So wewe kabla uingiane kwa system, sha deplete hiyo pesa.
But it will take some time.
Wao wanajua system, they don't even complain at the high cost of living, wamezoea. Wewe hujazoea.
Kwani
So again, remember the first point tulisema kuandikwa ni noma.
Kuandikwa ni noma, utaweza.
Msee kuanza kutafuta kazi huko, unajua hata trust me, watu watakuwa na kuangalia zile uko serious unatafuta kazi. Unaweza enda tu mahali kuna peanwa kazi, lakini wasee wakuache nje. Kwa nini?
Yeah, huyu ataleta mchezo bana.
Hawaamini. Unajua umsesi amekuwa Qatar 10 years.
Leteni watu wanataka kazi.
Hataki, tuko sure, like they overlook you for the fact that ulikuwa Gulf, but wewe uko serious unataka hiyo job, unaona?
By the way, na nini na hiyo job ukienda mtaa, tuseme upate job tao, unafaa kwenda Nairobi CBD daily. That means naamka 2 hours before ni beat rush hour. Na kurudi itanitake 2 hours bado tuseme. So that means na hii si masaa ya kazi. 4 hours already iko nje ama 3 hours za transport.
Za hapa, yeah, transport.
Na hapo umezoea ati basi nakujanga hapa 30 minutes tufike job.
Kwanza masaa yangu ya kazi oh, tuko mapema bado.
Hata struggle. Unapata 30 minutes unaingia basi job.
Yeah.
Pale ni rush hour inakusukuma nini traffic, so lazima utoke mapema. So by the way kuadapt kwa hiyo nini inakuwa ni tricky sana.
Yeah.
Na kuna mtu anakutake serious, wewe unatafuta kazi aje? Hata kama ulikuwa unatumia do, ai wewe nini ni madem na pombe, si ndio?
True.
So nashindwa bure, si nilikuwa natumia do. Nani chiki mzee fulani akiteta anasema ameenda mtaa, amekuwa for some time, ile do alikuwa nayo inaenda kuisha, life cost iko very high, so amebaki tu na do ya kurudi kwa agent tena, aende alipe a travel tena. Pia hii kitu hisi inakuanga ina affecting msee, niko like nikibaki na 200 acha nijaribu Dubai.
Yeah, I think nimesikia hizo cases so many times.
Sasa inakuwa sijicommit 100%.
And also it gets me thinking. Najua, 'cause you never know tomorrow.
Yeah,
Whether hizi job tuko huku ni za kuandikwa and anything can happen.
anything can happen by the way.
Unaweza chujwa, unaweza fanya like violation, ufutwe, contract iishe.
By the way, unaweza sikia kati kandarasi imeisha, sijui nini ilifanyika.
Sahii kuna a lot of my instability.
Iran wakuja wafanye mambo zao.
So job ikiisha utaenda kwanza wapi, unajua?
Exactly.
So imeniget nikithink sana, but again kuna vitu you can't control. So the only thing unaweza fanya ni kukuwa tu prepared. Na ukikuwa prepared, I think you'll be ready, like not ready, but if anything happens uko in a better place.
Utakuwa at a better place always.
Yeah, 'cause at the end of the day huku si kwetu.
Yeah, by the way,
Tutaja kwenda mtaa siku moja. So hiyo point ya msee anaenda home, ana sijui anajaribu vitu zinakataa ama anaingia, unajua
ama nimeingia biz sijaifanya.
kuna yeah, na kuna pia lifestyle. Unaweza enda hapo tu unaona uko na pesa mingi na unaanza tu badala
By the way, na kijana wa Dubai nataka ni maintain nao ka status anionyeshe.
huwezi maintain. So badala ugo straight to doing whatever ulikuwa na plan kufanya, kwanza unaenda una take time, months.
Neno la 4 months.
Unajua ni kama unafika then unaenda holiday cost weeks, months kustrategize.
Shit.
Msee, hiyo ni time inaenda na leave alone time.
Tuseme hata kama uko na 600 umeenda kutumia 200 Mombasa kwanza ukifikiria vile utatumia 400.
Hapo ni pesa tu inaenda. 200 imeenda. Hiyo 200 actually ndio ungejaribu kama hiyo busy ita. Unajua huwezi eka yote, so unaweka kidogo kidogo na kidogo kidogo.
By the way, huwezi eka yote.
200 ya kwanza inakunywa maji, unawekelea ingine. Ina fabo fabo hivi kidogo, ina peak, una top up na kaso hivyo itakuwa.
Anza kuona ni wapi nafaa kuchangamka.
But 200 imeenda kwa starehe. Hii ingine ikunywa maji. Sasa unaona umebaki na 4 so hapo kwanza uta tense.
Mbaya.
Na ukisha tense sasa ni hivyo, like you can't even think straight. Unaanza so
Na hii place wanangi ni kama uaffect mtu na
I think about it so much, but again vile nimekwambia, we say relinquish control. Vitu huwezi control, achana nazo, wewe jipange side ya kwako. Na ukuwe tu na strategies.
Yeah, by then usikae down sana tisa nini contract imeisha sijui nini. Una re-strategize mbio.
Mi husema kuna kitu nasemanga, anyway, it's not something to think about, but It's the reality.
Na lifestyle una adjust.
At some point either uresign vizuri ama kazi ishe.
Kuna hiyo itakuwa.
Actually, let's say the not even the worst ni ufutwe, but let's say you are working na contract ni ya 3 years, okay, with the client, kampuni yenu na client contract ni 3 years, na hii 3 years ishe,
Ni 3 years. So at the back of your mind unajua hata kama tuko wa year one, najua hapa within 3 years hii job inaweza isha.
hii job itakuja kuisha. Wewe ikikuja kuisha na hakuna renewal, you are ready hata kama utaenda home, unaona?
Yeah.
Yeah, hivyo uende home, then you start your life badala ya uanze kukaa huku. By the way, the more unakaa huku bila kazi, the more you spend a lot of money.
But ushai notice, hata mi niliona hiyo kitu. Hatukikaa niseme another thing ni tuseme nilikuwa job ya 10K na imeisha, so nitakaa huku nitumie kama 30K nikitafuta job at least iko maybe 6 kuenda juu ama around 10 15 up. Alafu juu hakuna, yeah, utaka huku umespend, by the time unakuja kurealize, acha niende home, kumekauka sana, ushatumia do ingine mob.
Which is very hard, yeah. Yeah, umetumia pesa mingi sana.
By the way, better kwanza unatoka hiyo environment una re-strategize, unaona ni aje juu hii do yenye utatumia ukisurvive mtaa unaweza kuwa already ushaanza fanya kitu.
Yeah, true.
Alafu hii story ya kutoka huku, nimetoka, nimeresign, nimeenda home, but at the back of my mind najua niko nitaseti 200K mali ama 150. If worse comes to us, Saudi Arabia, naona juu hizi jobs zina providing ka comfort fulani, ka comfort zone, unaona?
Yeah.
Like hii job vile iko na kuna watu wengi na kaa tunaweza run for some time. Hiyo kitu mtu anaweza ibita akienda hata home, ukuwe like hii si option, niache nitoe hii option kwanza ya kutravel, let me try my best up home.
I think if you have that in mind, the best thing ni before uende home. So unajua, let's say like sahi Saudi Arabia comparing to Qatar, wao ndo sahi wako na jobs mob 'cause watahost World Cup in some years to come.
Yeah. Wao wana develop na nini na World Cup. Yeah.
So a good example, kama ni msee umefanya safety sahii Saudi, kwa nini sijui kwa nini SA inakam kwa akili, Saudi Arabia
Sudan, ah, the Sudan, Saudi Arabia.
iko na hizo opportunities za like people like safety officers.
A lot of opportunities.
So kama uko na hiyo certificate, qualification na experience, apply direct ukiwa hapa, 'cause hizo ni jobs utapata kwa big organizations wameadvertise and all this. Apply ukiwa hapa, ikiingiana uende, badala uende Kenya, then ukiwa Kenya uanze kutafuta.
Uende Saudi.
Ni hard kupata job kama hiyo kwa agent.
Inakuwa ni ngumu. Na ni hard kupata job kama hiyo kwa agent.
Utaanza tu kutafuta job za security ndio uende huko ukaanza kusema kutafuta ya safety.
Alafu change. Alafu tena upate rules za huko kuchange pia ni ngori.
So badala ya uexit ukaanze tena ukiwa Kenya, anza kutafuta sahi ukiwa hapa. Yeah, I think that's a better way.
So na what if nimeamua kuexit kabisa, lakini still niko na hiyo kitu kwa akili yangu. If worse comes to us, nitakuwa na 150. Juu unajua agent anaweza niambia ni roab, nimwambia shika hii 150, 50 nitakutumia nikiwa huko. Anaweza kubali, unaona? So niko like at the back of my mind niko na kawanchoni mahali. Kukienda mbaya niko Dubai. Sasa kupitia hiyo kitu, juu unaona most utasikia nilikuwa Saudi, nimeenda Jordan, niko Qatar sasa. Unaona, always na move country to country, country to country.
See, yeah. Na kila country na how many years?
Unapata 3 4 2 2 years. Nasema hii nimeomoka 400 ai. Naenda miezi 3.
Na sasa 400 alafu uende ulipe 200, si heri tu ukae one country for the longest.
Heri ukuwe na do nini fiti.
Yeah, uko na pesa mingi ama enough, not mingi, enough kufanya what you need to do next before actually hata utoke hapo.
What if nimeenda Saudi 3 years, si ndio? Alafu nimeenda Dubai na nikienda Qatar nika resign sasa. Huku tuseme nimekaa almost 8 years. Sawa. Still nimeenda home imeniendea mbaya. Should I travel tena ama sasa nikuwe like what if nyota yangu iko huko nje pia? Ni try kitu hapa home. 8 years.
Yeah, true.
Sioni shit.
Sometimes tuna ama you might find una struggle sana kwenda nje, but nyota yako tu iko hapo kijijini.
Iko tu hapa mtaa tu hapo.
Unaona?
Kwa hapo usipokuwa ni DCI ndio shida, nyota yako iko hapo.
Hey, iko hapo. Unaweza anza kitu na Because there are people who are in Kenya and they are doing well.
By the way unazipata nini?
Na si ati wameandikwa,
Hey, unashindango self-employed, no, msi anaendelea fiti.
they've self-employed. Yeah.
By the way, it happens, it happens.
And it's good. It's good being around home. Unajua, unaishi maisha ya kawaida.
Yeah.
Truth be told, huku hatukai maisha ya kawaida.
But it's a normal life. Hii si normal life.
Hii ni condition like najua niko kwa nyumba sasa, si ndio?
Hii si normal.
Natoka hapa niende job. Nikimaliza shift nirudi kwa nyumba.
Urudi kwa nyumba.
Kesho hivyo for the next 6 days.
Hivyo hivyo. Day in, day out.
Yeah, hata hakuna kubranch niende shughuli zingine.
Day in, day out. Yeah. Juu unajua hata na time ni the same.
Ni
Najuanga hapa nikileti 10 minutes ina affect almost nini yote siku mzima.
Yeah. Yeah.
By the way, inakuwa ni kama ni ka routine tu, ka zero grazing tu hapo hapo.
But me, I remember nikiwa Kenya nikifanya job. Though nilikuwa tu work ethics ilikuwa juu. Sikuwa nakata sana sana siku za kazi. But uko na hiyo option ya ukitoka job upitie local.
Piga bia mbili.
Piga kesi yako baridi hapo, ingia mtaa, unaona?
Man, unapitanga daily hadi ukambila do msi anasema huyu mpatie kenye anataka.
But hapa jo hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Labda sasa usimame mahali upige karak on your way.
Ma, iya, ukikunywa kachai na hii jua. By the way, your home pia environment inakuanga ni poa sana.
Yeah. Ni fiti sana.
Na possibly unaweza spot ka opportunity, but hakuna mtu ame explore.
Zile opportunities zinatokea uko nazo unaanguka nazo. Yeah.
Anything ikikaa mpya unacheki at least.
Yeah.
Juu hata una
Na again you get to mix na wasee, mna share ideas, ni nini inafanya fiti sahii. Yeah.
Na by the way, ni easy ya msee kukuambia tupige hii juu uko hapo, unaona naweza kutrust.
Sahii let me
Tukisema ni do ni do au uko far.
yeah.
Ati anything utakuwa last option kwa mind yangu. Lakini ukiwa hapa ni tunaweza fanya hivi na hebu cheki. Leta today tunaamkia, aha.
Sahii ukikaa huku and you have no one who is updating you on what you need to do back home, trust me, uta lean behind very much. Yeah.
Family wise.
Like uko hapa tu ni kuweka pesa yako, kuweka pesa yako. Utaenda mtaa upate first you don't know where to start.
By the
But sahi at least uko na msee mmoja hata kama anapiganga mabiashara once in a while anakwambia, by the way, kuna hii shughuli imetokea, wasee wana invest na inaleta maziwa, ama kuna hii na hii, unaona, invest hapa, invest hapa, kuna mashamba zinauzwa mahali, ekelea, unaona.
way, inaleta maziwa.
But ukuja hapa ucut contact ama una msee.
Yeah, by the way.
Sometimes si kucut contact is just that hauna msee anaweza kuguide in such, yeah.
Za kunini hiyo stuff. Sasa mimi kwa best yangu alienda home. Leo nilikuwa naongea naye juzi. Alienda vacation akarudi. But akaniambia msee, mimi vile nilienda home, nilitoka home kwetu ni Kiambu. Niliamua kutoka Kiambu nikaenda Coast.
Yeah.
Na nikabaisha yake. Iko sijajenga, yes. Na nikamari mdem nilikuwa na push na yeye no hizo Masai. Nikaamua nitaoana na huko. Hata nikamuuliza mbona ukaamua hivyo? Akaniambia nimekuwa huku Qatar for almost miaka 5. Nikienda mtaa sioni shit. Nikaona hiyo environment ndio staki. Hii environment na watu ndio nataka kucut off kidogo. Yes, sasa ile ya sukari itakuwa, but mimi sasa sitaki life yangu ikuwe based hii side ya Nairobi.
Yeah. Yeah.
You know? So what do you think about your change environment?
Kuna mzae fulani besha yangu ako huku na ashainigusia story kama hiyo. Aliniambia ukienda home usiende hapo kwenu, enda Eldoret. Huko angalia ni nini inafanywa huko, angalia ni biashara gani inaweza nawiri, unaona, ekelea.
Yeah. By the way, yeah.
Choose somewhere far from mahali umetoka. Try something. Angalia, you can tell the economic activities in that area.
Ina happen hapo area ni nini?
Yeah, ekelea kwa biashara hapo. It will pick, cause acha nikwambie hata home sahi uende ufungue shop. Mi sahi najua, let's say niko na my parents back home ushago, wanipigie for instance, kama wangekuwa waniambie, "Hey, hatujakula," naambia, "Ah, endeni kwa Dan, huyu ni boy best yangu ako na shop, endeni mchukue vitu hapo, ndamtumia pesa end month."
Ndio mchukue hapo.
Naona?
Yeah, tanipigia hesabu tu.
So people, I'll give you a good example. When I finished college, ile shule niliandikwa kusomesha, nasikia wazazi wanasema siwezi lala njaa nilipe moli.
Si unajua wewe umeandikwa na inaitwanga PTA.
Juu anakujua. PTA.
So mwisho wa mwezi imefika, haujalipwa, unaenda kwa ofisi ya principal anakwambia, "Hey, hii ndio nimekusanya." Umewekewa coins kwa paper bag. Unaona? Wanafunzi wakitumwa, oh, unasikia mother, si ni village ama hiyo area tu ya home vicinity.
Yeah, it's area tu hapa village.
Mother anasema, "Siwezi lala njaa nilipe mtoto wa fulani ama nilipe fulani." So unaona hiyo madharau.
Shit, hiyo ni madharau, eh.
So it's difficult to drive mahali umetoka, especially unafanya biz ama nini nini.
Yeah. But hata useme utaweka shop tu hapo.
So ukienda mahali enda ukafungue shop Kisumu, nani atakuja kukopa?
Hakuna mzee atakopa by the way.
Hakuna mtu atakukopa. Enda ukafungue shop Mombasa na huko wapi, hakuna mtu atakukopa.
Enyewe. Niende LD nini?
So yeah, aliniambia hivyo na nikaona make sense ukiangalia such things na ukirelate na experiences zenye maybe uko nazo.
But that's true.
Yeah, it makes sense.
Yeah. But then ndio hata nilikuwa nauliza beshte yangu fulani. Before alikuwa huku akaenda mtaa, akaenda LD. So nilikuwa namuuliza una show up aje kwa town? Hata hujui msee. Ambia hiyo ndio kitu mzuri sana. Nilienda LD, akaniambia nilienda LD, nika notice kuna depo ya mafuta, kuna madriver wengi, kuna story ya kurenew license, kuapply mapermit za kuvuka kwa nini, na nikaona hakuna cyber. Nikaweka cyber. Akaniambia hata iko na vitu mingi, printer moja mzee na lapi yangu. Naambia na daily sikuwa nakosa do yangu hapo. Ananiambia rent alikuwa analipa 3K bed sitter. Ananiambia sikuwa nakosa 3K. Akanunua Pro Box anarentisha watu huko. Juu unajua madriver uko job na lori.
Yeah.
Ukuwa off unataka kufika tao, una rent gari unaenda nayo.
Yeah.
So na alikuwa ananiambia hata anakumonitor, anakwambia ukipita ukitoka hii Eldoret na izimie penye iko. So alikuwa ananiambia mimi nakaa tu na monitor hivi. Akapiga hiyo shughuli almost 2 years. Akakuja tena. Akakaakaa, akarudi, akaenda Coast. Akafungua biz nyingine huko tena. Ile cyber akapa mwenye hiyo building ndio alimwachia tu. Alisema instead ufunge, acha niendelee kuirun. Juu kuna ma customers, ma permit, ma license, manini. So hii tena Coast, aliniambia Coast iko fit mbaya.
Yeah, inakuwaga hivyo, it works.
Hadi nashindwa.
It works sometimes.
Na maana muuliza una show up aje tu na nini?
And not sometimes, in many times it works.
Many times it works. Hata ndio aliniambia mimi nikienda home naenda tu nawasalimia. Wao wananiambia story ya mangamia na nini. Mimi sifanyi hiyo shughuli. Mimi nawasalimia, niko area, anything tutakuwa tunaongea. Naenda mtanya nataka.
Anarudi, yeah. Yeah, it's good that way.
Yeah. Wewe sasa hata ananiambia ana run biz yake 24 hours.
Uta drive msee.
Alivuta hadi bro yake. Mbenaje tupige biz hapa Coast. Iko fit mbaya. Na hata nikasema mama yangu, nyewe change of environment ni poa.
Inakuwaga fiti sana.
Juu nikitoka hapa niende mtaa, kukauke nirudi tena, nitoke niende hapa. Shida ni hapa mtaa. Hakuna kitu, hakuna opportunity naona, ni comfort sana.
Yeah.
By the way, hiyo point hata huyu msee alinishow juzi, kaniambia mimi sitairudi Kiambu tena. Mimi nakaa Coast.
Yeah, ni fiti, ni fiti.
Akaniambia kwani Coast ni rahisi aje kubuy shaki. Na ugongwi hata akaniambia wasi wenye unabuy shaki unabuy kwa mwenyewe.
Coast, yeah, I know. I've been there, so najua ziko rahisi sana.
Na si expect kana huku.
Kuna mabeshte wangu kadhaa naweza kwambia hata waliuziwa tu plot tu akiwa mahali wanakata zinaitwa Mangweni, mahali wanakunywa mnazi. Sikia huyu mzee fulani Baba Rehema yuauza shamba. Anauzaje 50K?
Shit. Yeah, M-Pesa unaipiga transfer.
Yeah, msee anaenda ananunua, mnanunua na anajenga tu hapo.
Aya. By the way ni nini sana.
So yeah, it's good.
Yeah, change of environment msana pa consider sana.
'Cause sahi tuko that, unajua sahi si ati you need to be under your parents' protection or anything.
I need.
Umegrow, fly away.
By the way na hiyo ukitoka na huku usiende home kukaa hapo kwenu.
'Cause pia mi sahi sifikiri kurudi like ushago like naona.
Enda place nyingine na huko. Ati niende nikae hapo nikuwe comfort, silipi rent, yes, buy dishi nini.
Kama kuna any property yangu iko hapo, ni yangu ibaki hapo. Mahali nitasettle ndakuwa tu naenda kuicheki. Na si ati itakuwa idle, nita utilize.
Nitakuwa natoka na huko nikikam kupitia.
Yani kwa wherever I am, unaona.
But hiyo ni better.
So
Na ufikiri story ati mzazi ako hapa ni protect nini? Si ati siwezi lala njaa juu ako hapa.
yeah.
Nienda Kisumu. Maana mimi utaka kwenda Kisumu mbaya. Kuna beshte yangu alikaa huko aliniambia 6 years. Huyu boy ongea Kijaka.
Anamwambia, maana hata huwezi dhani ni msafa. Ananiambia, zie tunapika hapo ugali na omena. Nasikia wanakoroga Kijaka. Buda, mnaelewana niyo ni Kijaka? Ananiambia hakuna kitu unaweza niambia na sishiki ya Kijaka. Mzee umekaa Kisumu for how long? Akaniambia 6 years tu. Na same time kuja huku akaanza kuongea Kiarabu. Nika man, wewe unashika language haraka.
Yeah, kuna seusoma hushika languages haraka. Mimi I'm poor when it comes to learning other.
Hata mimi salamu alaikum ikizidi zi ya we mafi Arabic. Ah, English, English. To other stories, msee Sheri manze mnasema mumrushika kitu man.
Cheryl Gabriela.
After ametu entertain that long, you got your 6 minutes video.
Inda
Hata ku appreciate, eh?
we ilikuwa mbaya. Niliingia comment section, ilikuwa weird.
Cheap girlfriends, man. Ah, you are broke girlfriend.
But I think mi naweza sema ali deserve such kind of backlash, because you don't go around calling people brokies, then after 2 days. And hiyo ni shida moja tuko nayo na Kenyan celebrities. I don't know, number one, nani aliwaambia ni celebrities? TikTokers, nani aliwaambia nyinyi celebrities? You are not. Kuna msa alikuwa anasema story ya celebrities. Who is this guy? Kaspul. Kaspul alikuwa anasema celebrity, chawa ya rais.
Choo ya rais.
Mtu kama Prezo. Ushaipatana na Prezo kwa streets, CMB?
Zi.
That's a celebrity. Ushaipatana na Red Sun?
Ah,
No one knows anything about.
hauwezi pata na hata vida random sijui akifanya nini zi.
But hao tunapata nao CBD wamevaa Crocs na wanajiita celebrities.
Akidance pale hivi.
So the so-called self-proclaimed celebrities wa TikTok ndo mostly affected, si ndio, na hizi vitu wakishikwa na like akimake it, I don't know, akifeel amemake it anakuja kwanza kutusi watu. It's so wrong.
Man. Huo mdem alisema kona mansion ana 500K per month.
Now do you know something else? Wase wako na pesa mingi, they don't say, but people say fulani ako na ganji.
Exactly. Hata hii ndio maana nilishukua hata historia yake ya 500K per month.
But wewe
Ai.
unapata shilingi zako dogo hapo, then unaanza kwenda huku kwa online ukiambia watu, oh, how they are broke, unajua.
We all have 24 hours.
Yeah, hiyo kitu ilikuwa inaniuma cause unajua ukiita watu hivyo doesn't sound well.
Alafu kwanza aliattack madem.
Then exactly, yeah.
I'm not your bro, like your broke girlfriend. Tena wao ndio hata niko nasoma hizo comments, mob ni wao na madem.
Comments mob zilikuwa ni wasichana, hakuna mwanaume alikuwa na comment hapo.
Yeah.
So mmoja alimwambia another one video na utapatia babako befitting send off.
Na alafu one more video.
One more video.
Well, tupate tu video clear 6 minutes. Hiyo ingine ni kitu kama 6 minutes. Na yeah, lakini pia ulikuja ukasema una make 500K for hizi madeals na nini per month. Kwani hii send off mnataka kuspend pesa ngapi?
By the way, mbona kwani mnataka? You can't cater for, unajua, na kuna zile committee za huko ushago home lazima zitaka, so the rest of the whatever expenses, take care of it, manze.
Yeah, lazima ikuwe kuna
Yeah,
Ama ni kutry kutake tu advantage ya fan base yako.
I feel so. Niliona ilihappen sometimes after Abeli pia alipata hiyo backlash after brother yake alidedi, na si ati huyu msa alikuwa msick, so akaweka namba ya M-Pesa achangiwe.
Oh, si ati ni hospital bill.
Hakuna hospital bill, hakuna anything.
Hatuna hospital bill, ni funeral peke yake.
Umse ni suicide, yeah. Wasa alimuattack deadly. Una drive Land Rover ya 4 million na unatuambia tuchangie.
Kona Land Rover.
So vitu zingine mnaweza zihandle ile committee yenu hapo, wale mabeshte.
Na mabeshto wako.
I mean, like, if God forbid umepatwa na kitu ama nimepatwa na kitu, tuko na ile tu group nakanga ama tu tunakaa na wewe, hii imekuwa penia na kurushia ka kitu, unaona, your inner circle, I believe watakam through, hata kama itakuwa enough since expenses ziko juu na kuna makomiti.
Shika ka kitu. Yeah. Na kuna makomiti na kuna na family. Kuna ile niko na mabeshte, kuna committee na family at large.
So huyu anaweza kuwa, I don't know familia yao, but assuming maybe ni ye last born kwao, hata maybe home hakuna msee anamwangalia. Ako na elder brother, sisters, they are Like familia inaweza simamia, but since yeye anataka kucapitalize hii moment, hii opportunity, achangiwe and kesho muone na GLE.
Yes, Hiyo opportunity, yeah. Kwa hiyo na hiyo ni mbaya. Yeah, nakuja tuambie kwanza your broke girlfriends na your broke boyfriends are texting my inbox.
Yeah, so I felt nothing. I just, okay, she deserves that.
By the way, hiyo anaweza handle hiyo stuff peke yake without the
I don't know. So, but at least alilearn it's not good to look down on people or mock them.
Man. Kwanza hiyo aliattack madem. Yeah, walikuwa wanangoja.
Yeah, it's brocky.
Enyewe saa zingine life ni random. One minute atuambie sijui ni next minute nataka help kidogo.
Sana sana.
Yeah, wewe. Wewe tuko tunakungoja.
Buta.
Tuko tunakungoja.
And you know people waga wanagoja such moments. Payback time.
Alafu ni kama man, sijui kunaendanga aje. Mtu uko tu live unaongea, mtu ana record tu. Yeye na delete anakaa tu nako. Anasikia aya umerudi, unataka nini?
Kuna anaekelea.
Wewe ndio tuambie hivi. Yenyewe unashindwa. Shit, hii live umetoa wapi saa hizi? Do you think hiyo ni kutake tu advantage ya wase. If una make 500K per month, since hiyo video itokee till now, umemake kama mita 3, unaweza keta hiyo stuff.
Yeah. Yeah.
Na pia bidhaa sikose utuangushie, wewe tuangushie tu vida ingine pia. Sisi tuna offer support hiyo side views.
Mi sikuiona, sitaki kuiona.
Hey, ukisikia Kibe kila mahali, kuna interview nyingine hata nilikuwa nachekia Kibe QLD.
Akisifia kitten.
Hey, anasema hiyo kitu safi.
Achana Kibe.
Kibe ulibamba.
But anyway.
By the way, so yeah, handle nini, it's sad kupoteza mzazi, lakini pia I think ni kitu anaweza shughulikia.
Yeah, man.
1 2 1 2 up. Mzee, ile story ya kina Pisco uliona aje? Hii ndio the most successful group.
Noma.
Hata kuna group ingine kaa hiyo.
Manze.
I think hata Sauti Sol hawajaifika kaa hapo.
Hakuna. Hawajaifika. Hao si wako walikuwa, they were on another level, but what did I tell you last episode?
Si ndio very successful.
Hiyo ingine, the love of money is the root cause of all evil.
By the way, man.
Juu what has brought the division between these two brothers ni pesa. Actually ni watatu, actually.
Na si tu hata family sasa ina affect hadi family.
They are yeah, family, yeah.
Juu ma brothers mko tu huko manini.
Because brothers na wives pia wamekuwa involved, so I feel for Peter. Na feel manza alifanyiwa vibaya. Betrayal.
Yeye ndio alikuwa anachezwa sana na hawa wengine wawili.
Yeah, betrayal ni kitu mbaya. I think that's what everyone is afraid of, to be betrayed.
Na wachikina si mse wa mbali, twin brother.
So yeah, manze twin brother Joe, imagine. But then unajua vitu kama hizi, usiende kutafuta mse atakufanya mbaya mbali.
Man, hiyo ni mbaya. Kwa tu hapo.
Hapo tu within.
Mumegrow na yeye.
Kwanza hii form ya mabeshte ni nini? Usiende kutafuta mwenye atakustab back mbali.
Ni ako tu hapo.
Yeah, ako tu hapo. Yeah, either atakusema vibaya, atakufanya vibaya, you know?
Man, hata ndio.
So I think money should not be the reason hawa wase wana split. Wangekusanya vitu zingine lakini sio pesa.
Alafu cheki what you had, the product, the way it was so big.
The product. Manze zile tour walikanzo zilikuwa tu like big money imeenda tu hivyo.
Hey.
Unajua?
Man, hao siejo. Walikuwa wana drop tu hivi ngoma. You get, unajua, ile ngoma ilikuwa inaitwaje? Vile walikuwa wameshika. Kai mtapisco ya mama yangu.
Yeah, kila mahali.
Ngoma zao all over.
Yeah.
Ikitokea tu hivi, do me do, kila mahali.
Yeah.
Nasikia tu. By the way, waliharibu hiyo manjaa.
Kuna ingine pia ilishika sana wedding. Nilikuwa nasema hiyo ndo itakuwa kwa wedding ya mine.
Yeah, P Square bado. Maana si sijui ni nini. Na hiyo ni kitu
Akapiga ngoma na Rick Ross. Walikuwa tu like.
hebu niambie. Na hata Peter alikuwa anasema kuwa ameapproachiwa. Akon walikuwa wanaongea hata na familia ya MJ after ile personal wafanye collab. Kuna ngoma alikuwa nayo, lakini alikuwa anaona sisi tukifanya na wao ina sound Afrobeat itakuwa iko sawa.
Yeah.
Na ni wase wakali already Africa. So alikuwa anasema kuna vitu mob zilikuwa zinakam. Lakini hii kitu waliharibu jomani, sijui.
Waliharibu.
Hii si better hata tu maintain tukule kidogo for long.
Walimfanya mbaya.
Na ile do alikuwa anapata ni mingi.
Sana sana.
Na ni kugawana tu, tugawane tu 50-50. Wewe hadi ubro yao mmoja hayuko hata aimbi, afanyi shit, tunapata kila kitu 50-50.
Si 50-50, alikuwa anakula the most na wife yake.
Yeye ndio anaibia do mob. Maana unapata ati tulikuwa tumeongea hii time alikuwa tutumie kila msee so. Unaona ametuma kwanza Roabe side yake. So na so side yake. Anakuja kwa Paul amtumia so na anamtumia Chwani, Peter anatumiwa so.
So kuja kurealize anaona manze hawa si do amenicheza domo.
Yeah, walimcheza na ilikuwa mbaya.
Maana nayo sipo. Na sio tu mbali. Maana I think hiyo pia ni kosa hiyo vision.
Twin brother msee.
Kuna mtu hapo I think ule mse mwenye alikuwa anaimba ni yeye alileta hizi mambo zote.
Yeah.
Na no wonder alikuwa anakula do mob.
No, aliona opportunity, yeah.
Yeah, aliona hiyo opportunity, unaona. But hakuona hii ni kitu hadi studio. Wanafungua studio itafanya fiti. Wanaanza kuleta wasanii, wana record. Mara sijui do tena inaiboko hii studio. Wanafungua studio nyingine ndani ya hiyo studio. Yaani inakuwa ni complicated. Na ni kitu wangekulia for so long.
Sure.
Juu kila msee mwingine Afrika angetaka kufanya collab na wao.
Yeah, true.
Tunalipisha hii do. Shika. Matua so hata wajaika Mkenya, walikia Mkenya.
Sijaisikia. But
Imagine vile walikuwa wameshika. Hiyo time yote wangetekiwa advantage African tour nini Europe, US.
Yeah. Europe walienda, US walienda. Think walipiga lots of tours Europe, France, hizo Germany.
Ah man. Maana wasi walikuwa juu mbaya.
Yeah.
Walikuwa juu mbaya. Matime inakaaje?
My time imesonga songa. Kuna kitu ingine. What's popping?
What's popping? What's popping? Futa nani walishinda? PSG 2-1.
PSG walishinda as I predicted. Yeah, hiyo slip iko hapa.
Uliekelea hiyo siku?
Iliingiana game zote, apparently sikuwekelea.
Shit.
Nikaekelea ya jana.
Ya jana ni
Jana niliekelea but nika cash out.
nani alikuwa anacheza?
Nilikuwa naongea na beshte yangu, usipoekelea ukianalyze na uziache inaingiana, but ukiekelea unatumika kama lesson.
Inaingiana.
True to my words, ilifanyika hivyo but nikakuwa mjanja nika cash out.
So ulicash out. Jana nani alikuwa anacheza?
Yeah. Ni hizi UEFA Europa playoffs, mateams na qualify hizo Europa League na Conference Cup.
Wow. Ah, okay.
Yeah.
Hey man,
Man U pia hiyo siku alikuwa anacheza na Leeds, hiyo ilikuwa goal goal. Arsenal na timu inaitwa Como ya Italy goal goal. Newcastle, Everton goal goal. PSG kichwa. That was my prediction. Na zilienda hivyo.
niliingia tu hivyo. Na hiyo ndio kuwekelea.
Yeah. So kulikuwa 20 Gs.
Hey, yenye unawekelea inabidi una cash out. Ungewekelea ungekula 20.
Uko umekadhao.
Fuck.
Zilikuwa odds fiti fiti.
Mama yangu.
Kuna odds ilikuwa chini ya 1.5 ama 1.6.
Lakini mkikula hivi mtafanya rais akonde zaidi. Unajua yeye ni investor, sikia game umewekelea, almost kila mtu anakula tu.
So wacha tuone, we have 3 days to hizi actually La Liga inaanza kesho ama ni leo? La Liga ni ya Spain.
La Liga.
Community Shield iko weekend ama Sunday, yeah.
Nani wanacheza Community Shield? Ya mwisho niliona Chelsea yenye walikuwa wameshindanga.
Arsenal na Man City.
Arsenal na Man City.
Yeah.
Hiyo unaona nani akibeba Man City?
Man City, yeah. I think Man City.
Wako players wa fiti.
Arsenal wanaweza struggle considering William Saliba ako na long term injury. So na ni jamaa alisaidia sana last season akiwa na Gabriel Magalhaes hapo.
Ah.
Alikuwa na solid defense hapo. So sahii wanaweza leak. Unajua ako na mzee mzima hapo Erling Haaland,
Chelsea, nini Man City sasa.
Man City. So anaweza wasumbua sana pale. Yule jamaa ni hatari ukimpatia nafasi.
Haaland ni ngori. Atawafanya mbaya. So hiyo unaona itaendaje?
Na yeah, my prediction pia ni 2-1.
2-1. Hata mimi nacheki 2-1. So ekeleni 2-1 thawa hapo.
2-1.
Unaweza kula 10K.
So wacha tuchill. Yeah, man.
Tucheki vile itaenda. Ni tuweza kafungia hapo.
Yeah.
Yeah, like, subscribe and comment. Hapa ni Eastside. Peace out. See you on the next one.